Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki AFCON kwa mwaka 2024 ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika nchi ya Misri. Basi ni mchezo ambao umeikutanisha timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Uganda The Cranes, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa timu hizo kuweza kuonyesha moja ya mchezo safi sana. Kabla ya kuendelea mbali, kama umeridhishwa na kiwango cha timu ya taifa ya Tanzania, hebu bonyeza like alafu nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako ni mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha siku ya leo katika mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda. Ifahamike timu ya taifa ya Tanzania waliweza kupambana sana katika kipindi cha kwanza, waliweza kutengeneza nafasi lakini hawakuweza kupata bao. Lakini katika kipindi cha pili dakika ya 68 kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Simon Epigod Msuva akaweza kuiandikia timu ya taifa ya Tanzania bao safi sana, akipokea cross safi iliyopigwa na Dickson Job, na mchezaji huyu akaweza kushangilia kwa mtindo wa kupiga selfie. Na hakika siku ya leo Tanzania wameweza kujituma, ukiwa ni mchezo wa kwanza kwa kocha Adel Amrouche, ukiwa ni mchezo wa kutafuta nafasi ya kufuzu AFCON. Ifahamike mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kwa upande mwingine Tanzania wanarejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kujiandaa na mchezo mwingine wa pili dhidi ya Uganda. Na kikosi cha Tanzania ambacho kilifanikiwa kuanza golini alianza Aishi Manula, namba 2 Dickson Job, namba 3 ni Novatus Dismas, huku namba 4 akicheza Bakari Mwamnyeto na namba 5 ni Ibrahim Bacca, lakini namba 6 ni Himid Mao Mkami, 7 ni Msuva, 8 Mzamiru, 9 ya Mudathiri, 10 Samatta.